Mbali na siasa, maafisa wa polisi katika kaunti ya Samburu wameanzisha uchunguzi kwenye kisa cha kupigwa risasi kwa mvulana mmoja mwenye umri wa miaka 14. Cecilia Wakesho ana taarifa hiyo kwa kina.
Katika hospitali ya rufaa ya Samburu, mvulana huyu mwenye umri wa miaka 14 anahisi uchungu wa kiwango cha kumnyima raha na kumhangaisha kiwiliwili chake. Hii ni baada ya kushambuliwa na watu wasiojulikana katika kijiji cha Natiti kilichoko huko Baragoi, kaunti ya Samburu. Kamanda mkuu wa polisi katika kaunti ya Samburu, Alfred Agengo, anasema kwamba mshukiwa huyo alipigwa risasi tatu kwenye tumbo lake na kwamba huenda viungo kama figo na kibofu cha mkojo vilitatizika.
He sustained serious gunshot injuries, whereby he was rushed to the hospital and is currently undergoing treatment. The victim is in stable condition.
Kulingana na wandani wa familia ambao hawakutaka kutajwa, washukiwa walimsimamisha na kumpiga risasi mvulana huyo wa kidato cha kwanza kabla ya kumwamrisha akimbie kujiokoa maisha yake.
But the matter is under investigations. And I want to believe that because the victim is able to talk, we will be able to arrest the suspect.
Takriban majuma 2 yaliyopita, mbunge wa Samburu Kaskazini alitaka serikali kuweka operesheni ya usalama katika eneo la Baragoi ili kukabiliana na wahalifu katika maeneo hayo. Sisi